Mambo vipi?
Bado shwari kabisa ise.
Kama kawa.
Tumekutana tena kama kawa, hatuchoki. Wanasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Leo tuna kina mama hapa.
Ngoja kwanza taratibu. Kuchanika?
Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Bado tunajipanga, tunaendelea kuzungumza, tunaendelea kuamini kwamba timu yetu ni bora na tunaendelea kusonga mbele. Hapa ni mbele kwa mbele tu. Hatuogopi sisi.
Na shabiki wa Simba ameniambia nikuulize majeraha yamepona?
Sisi ambao ni wazoefu wa mchezo, kwa sababu mchezo wanasema una matokeo matatu, japo sisi tulikuwa tumezoea matokeo aina moja tu yale ya ushindi. Mchezo una matokeo matatu. Kwa sisi ambao tunajua kwamba huu ni mchezo, hatuna mashaka. Tunajua kabisa ni wakati wa kujipima na kujitambua. Unajua hata kwenye misiba ndipo sehemu ambapo sheria nyingi zinatungwa ujue. Hata kwenye vita pia ndio sheria nyingi huwa zinatungwa. Sasa sisi tuko kwenye msiba, tumekaa, tumejitafakari, tumejiuliza, tumeangalia tatizo liko wapi. Najua sasa hivi tukirudi tunaingia kwenye ligi yetu ya mabingwa, tunakutana na mabingwa wenzetu. Tukirudi kwenye ligi yetu huku ya Tanzania, tunaendeleza ile ile burudani yetu ya kipigo kwa kipigo, mechi 14 tena. Alafu atakutana na mechi ya 15 ndio wataweza kupata tena hicho ambacho wanakipataga tena.
Bana, ule uwanja ambao mlikuwa mnautaka wa KMC, leo hii Yanga Princess wanawafungulia dimba, tuone nini?
Yes, leo sasa kwa sababu sisi ndio tuna Kiswahili tunasema tunauanzisha. Maana kuna lugha zingine ambazo zinatakiwa zitumike, lakini tunauanzisha huu uwanja na wanauanzisha wakina mama. Unajua na sasa hivi taifa letu linaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nasema wakina mama leo wanatufungulia baraka hapa, na ni kwa sababu wa mama wetu, na sisi ndio wanaanzisha mechi ya kwanza wao kama Yanga, na sisi ndio maana tumekuja, tuna hakika kwamba wao watapata ushindi na watatufungulia njia. Hii kiwanja wanakitia baraka wakina mama.
Bana, tushuhudie mchezo wa aina gani? Kwa sababu tukikumbuka kwenye ngao ya jamii Yanga Princess aliibuka na ushindi kwenye mikwaju ya penalty. Leo ni ligi kuu ya wanawake.
Yes, tuliona mikwaju ya penalty, mchezo ulikuwa ni mzuri. Tukaibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Kweli mchezo ulikuwa mgumu, na baadaye tukakutana na wale JKT, nafikiri wakatupiga, lakini walitupiga goli moja, alifunga yule dada moja anaitwa nani, ulikuwa mpira uliopoa ule. Tukiangalia timu yetu nzuri, kuna lile Lipacome liko mbele pale, lile limetulia kabisa, natamani kuliona leo. Tutaangalia wote, kocha wetu nani Edna anafanya vizuri, basi tuna uhakika leo tutapata ushindi na mchezo utakuwa ni mzuri sana.
Salamu za rambirambi kwa upande wa Simba Queens.
Yes, leo watapigwa, leo wanapigwa goli zao mbili kama tulivyowapiga siku ile, kwa sababu leo hakutakuwa na penalti. Kwa hiyo leo tunahakikisha kwamba ndani ya dakika 90 mtu analoa. Ndani ya dakika 90 mtu analoa. Edna anakuja anawaonyesha watu kwamba yeye anastahili kuwa kocha wa timu bora duniani ya nini? Ya wanawake ambao ni Yanga. Wanawake kwanza ni wazuri, ni warembo, ukimwangalia Lipacome lile pale mbele, ni hatari sana. Leo mimi kuna juzi ile mechi iliyopita alikuwa hajashibishwa yale majalo. Zile pasi nani zile cross ndizi zile zilikuwa hazijapatikana. Naamini dada Edna amefanyia kazi na uongozi mzima, benchi la ufundi wamefanyia kazi swala hilo. Najua sasa hivi cross ndizi ziingie ndani, dada Pacome aingize nyavuni. Sisi bwana Yanga tuna utajiri. Mashine mashine kweli. Kwa hiyo tuna uhakika leo tutashinda. Tuombe Mungu tu mvua isinyeshe, jua liwake la kawaida, tuingie katika game, tufurahie mchezo, tumwakilishe Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu leo ni wakina mama watamwakilisha vizuri, tuko pamoja sana.
Bana, la mwisho nasikia kule Azam Complex bana mmekimbia kamera bana.
Hapana, kwa kweli hizi viwanja uzuri ni viwanja vyetu vyote. Tumecheza mechi kadhaa katika uwanja wa Azam Complex, ni uwanja mzuri. Tumechangia uchumi wetu kwenye upande wa kule Chamanzi. Leo tunakuja kuchangia uchumi katika wilaya ya Kinondoni kwa sababu hivi viwanja vyote ni viwanja vyetu. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba tunachangamana na watu na watu wa Kinondoni nao wapate urahisi. Tumeangalia mechi karibia takriban mechi 7 au 8 ukichanganya na zile mechi za mabingwa zimechezwa pale Chamanzi. Kwa hiyo unajua Azam wamepata mapato ya kutosha, lakini vile vile watu wa Mbagala, watu wa Chamanzi nao wamefurahia kuiona timu yao. Sasa hivi ni zamu ya ndugu sisi watu wa Mwenge, wazao wa Mwenge, na sisi pia tusiende mbali, tufurahie kwamba sasa hii timu yetu nayo imekuja Mwenge hapa ambapo ndio nyumbani, tunafurahia. Mimi nafikiri kwa sababu nchi yetu haina uchoyo, Daktari Samia Suluhu Hassan hana uchoyo, Lord Gachira Tenga kule BMT hana uchoyo, lakini tukimwangalia Wallace Karia hana uchoyo, waziri wa habari Bwana Damas Ndumbaro hana uchoyo, lakini vile vile pia naibu waziri mwanamichezo mwenzetu Hamisi Mwinjuma mwana FA pia hana uchoyo.
Wanatuletea michezo katika viwanja mbalimbali. Kwa hiyo tusiwe na tuko negative kufikiri jambo lolote. Tuamini kwamba hivi viwanja vyote vinatakiwa vichezwe na Yanga na Simba. Kesho kesho kutwa tukienda kucheza kiwanja cha kingine tena huko, basi ni sehemu ya kuhamisha hamisha hii michezo ili tulete uchumi katika maeneo mengi. Tusiwe negative, tusiwe na fikra za ovyo, kwa sababu mpira unachezwa kwenye pitch. Tuwembo tujaribu sana kudili na mpira kwenye pitch na fitina za mpira za kawaida. Wanachosema kuhusu kamera hapa, nafikiri wamezungumza juzi, nazo zitafungwa, na kamera ni macho yetu sisi tu. Tunaangalia kwamba Yanga yetu inafanya vizuri, sisi kamera yetu ni pale uwanjani kwenye pitch, au mambo mengine si hatuyajui.
Bana, kila laheri.
Nashukuru sana. Tukutane baada ya mechi tukiwa tunashangilia ushindi. Maana siku ile mlinivizia pale tumeloa, nilikimbia na mwalimu Yanga tukakimbia pale haraka sana. Tukaona ngoja tuondoke, tuliloa. Kwa kweli kipigo kilikuwa ni kikubwa, magoli matatu, haikuwa ni magoli machache. Na tukizingatia kwamba tulikuwa tumezoea kushinda, tumezoea sana si kushinda. Tunashinda mechi zote, mechi za mabingwa wenzetu tumeshinda mechi za mabingwa wenzetu wale wa Vitalo, mabingwa wenzetu wa Burundi, lakini tumeshinda mechi nyingi. Ukiangalia mechi za ligi tulishinda mechi 8 mfululizo, lakini ukiangalia zile mechi za ngao mbili nazo tulishinda. Sasa tumekuwa tulishinda sana, tukawa tumejisahau kama kuna maumivu ya kushindwa. Ila kwa mchezo mimi nafikiri kupata yale maumivu ya kushindwa nayo ni jambo jema. Kwa hiyo tuliyapata ule utamu wa kushindwa, tukajua wenzetu ni kiasi gani wana uvumilivu. Na mimi nasemaje, ukitaka kumuoa mwanamke, kama kweli unataka kuoa, kaoe mwanamke wa Simba ambaye yuko Simba, kwa sababu ni mvumilivu. Vipigo vile vyote tunampiga mara 4, tunampiga, bado mtu yuko Simba. Huyu mwanamke ni mvumilivu sana. Kwa hiyo bwana, ndugu zangu ambao hamjaoa, ukitaka kuoa, kamuulize mwanamke vizuri, wewe ni shabiki wa Simba. Ukikuta ni shabiki wa Simba na bado yuko Simba, oa. Hawa ndugu zetu wa Yanga hawa tuwatazame vizuri, sababu tumepigwa mara moja tu watu tunaanza kupoteana. Tusipoteane wana Yanga. Lakini na ukitaka kumuoa mwanamke mzuri, kamuoe mwana Yanga, kwa sababu anajua kushangilia. Mwanamke wa Simba ana stress. Unaweza kuwa ni mvumilivu lakini ana stress. Yeye muda mwingi anafikiria kufungwa. Akiwa na mechi kama hivi hapa sasa hivi wanaogopa, wanawaza wanafungwa mangapi. Wakati sisi tukija hapa tume. Kwa hiyo ukitaka furaha kaoe mwanamke wa Yanga. Lakini unataka kama una maisha ya tabu, yani wewe maisha yako ya tabu, chakula cha tabu, nini, hela upati, kaoe mwanamke wa Simba kwa sababu ni mvumilivu. Wanavumilia kufungwa, wanavumilia zile hali ngumu, wanavumilia, yani ni wale wanawake ambao kwenye majangwa wanaweza wakaishi. Lakini wanawake wa Yanga sisi tumezoea. Wanawake wa Yanga tukutana na Vitalo anakula magoli 10. Tukutana na CBS yeye anakula magoli 7. Tukutana na hawa Simba wanakula magoli yao. Tukutana na KMC walikuwa wanakula. Sasa hawa Tabora wametulambisha asali. Mtusamee Tabora.
Bwana, kila laheri.
Nashukuru sana.